Bwana Mapua kesi yake imeisha sasa, imebakia kesi kwake yeye na mama yake Sadala. Kumbe ana kawaida kumchukua Sadala kumpeleka makasino ba. Wakamwambia ole wako mchukue tena Sadala umpeleke makasino. Usikanyage hapa nikisikia mwanangu ameenda makasino. Kapigiwa mkwara mzito na mamake Sadala. Mpaka leo akimwona mamake Sadala anampitia pitia mbali tu hivyo, hataki hata kuonana naye. Na tunajua mlichokifanya YouTube huko na nyimbo yenu ya matikiti. We nyimbo haiwezekani ikae miezi miwili eti leo hii ndio imeingia trending namba 1. Haya bana, baadaye.
Naam, hayo ni maneno ya ABIKUBANGA, mmoja kati ya wadau wa music hapa Tanzania kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Tunaelewa kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao yeah, of course ni moja kati ya watu ambao tunaona kabisa kwamba amekuwa akikosoa na amekuwa akirekebisha sehemu ambazo anaona kabisa kwamba ziko sawa na sehemu ambazo haziko sawa basi amekuwa akikosoa. Sasa huyu jamaa yeye ni supporter mkubwa sana wa Konde Boy Harmonize, unaelewa? ABIKUBANGA amekuwa ni supporter wa Harmonize kwa muda mrefu, na sio tu kwamba amekuwa tu akimsupport, lakini pia vile vile amekuwa mpaka akimrekebisha pale ambapo anaona kwamba hapa hapako sawa. ABIKUBANGA amekuwa akimweka sawa Konde. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo ni very unique kwa wadau ambao wanakuaga wanawasupport wasanii, maana tunaonaga kwamba wadau wengi sana wa muziki wa Bongo Flava huaga wanawasupport wasanii wao mpaka kwenye mabovu. Umeona, msanii akifanya vitu vibaya unakuta mtu anamsapoti hivyo hivyo. Umeona, akifanya vitu vizuri anamsapoti na vibaya pia vile vile anasupport. Lakini kwa upande wa ABIKUBANGA mambo yamekuwa ni tofauti. Yeye amekuwa akisupport vizuri vya Konde na akifanya vibaya anavikandia. Lakini pia vile vile amekuwa akimkandia sana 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 Diamond Platnumz kutokana na mambo meusi ambayo amekuwa akiyafanya from time to time. Umeona bwana. Sasa this time around ni kwamba ABIKUBANGA amekuja kuzungumza kuhusiana na mchakato au mtanange ambao umekuwa ukiendelea kati ya Harmonize na Baba Levo, ambapo finally tulikuletea update siku ya juzi kuhusu majibu ya Harmonize kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Baba Levo. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Baba Levo bwana amekuwa akimzungumzia Harmonize kwa muda mrefu sana kwamba amempiga huko kasino, yani walikuwepo kasino huko na nini. Sasa kuna vitu ambavyo vilitokea vikapelekea Baba Levo kugombana na Harmonize, na at the end of the day ni kwamba Harmonize bwana akampiga Baba Levo. Umeona? Na ni issue ambayo ilitrend sana. Kusema ule ukweli ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni baada ya hizo habari za Harmonize, za habari za Baba Levo kusambaa kwamba amepigwa na Harmonize. Kwa mujibu wa Baba Levo alisema kwamba sababu ilikuwa ni kwamba alikuwa anagombea milioni 5. Umeona bwana, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kabisa kama vile Baba Levo amefanya hivyo makusudi ili mradi tu kumtia aibu Harmonize au kumshusha brand. Na ABIKUBANGA akalizungumzia hilo swala na tukakuletea pia hiyo ripoti kuhusu kitu ambacho amekisema ABIKUBANGA kuhusiana na Harmonize. Lakini pia ukiachana na hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba Konde akaja akasema kwamba habari za uongo huwa ajibu. Kwa hiyo which means kwamba michongo yote ambayo Baba Levo alikuwa anaizungumza kuhusiana na Harmonize kwamba amegombea milioni 5 mara sijui amepigwa, yote Harmonize hawezi kujibu kwa sababu ni habari za uongo. Lakini Baba Levo aliendelea kutilia mkazo akidai kwamba siku ya Ijumaa iliyopita kwamba hii kesi ingeenda kusomwa mahakamani na Harmonize alichukuliwa RB, na pia vile vile Baba Levo alichukua PF3 kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Sasa hatujaona chochote, hatujaona movement yoyote ile ambayo imemtokea Harmonize kabisa. Umeona bwana, yani hakukuwa na chochote, hatua yoyote ile ya kisheria ambayo tumeiona, labda Harmonize ameitwa, ameenda kituo cha polisi, au Baba Levo labda amezungumza kwamba Harmonize amekamatwa, au Harmonize na Baba Levo wamefikishwa kizimbani au mahakamani kwa ajili ya kusomewa na jarada na mambo mengine ya kisheria. Hakuna. Ni kwamba tu Baba Levo alikuwa tu anaicapitalize hiyo issue mtandaoni kwamba yeye amepigwa na Harmonize, hali yake mbaya, anaumwa, ameshindwa kufanya kazi, labda ameshindwa kusafiri na vitu vingine kama hivyo kwa sababu ya ugonjwa wa shingo na vitu vingine kibao ambavyo tulikuwa tunaviona kila siku kupitia page ya Baba Levo. Umeona bwana. Sasa at the end of the day ni kwamba tukaja kushuhudia Yeah, so kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasubiri hii issue ifike mahakamani, lakini mpaka leo hii bwana tukaona kimya. Jambo ambalo Baba Levo alivyokuwa analalamika kwamba Harmonize amempiga na kesi imeenda mahakamani na atahakikisha kwamba Harmonize hatorudia tena kunyanyua mkono wake kumpiga mtu yeyote. Ni kwamba hayo yote bwana hayajatokea. Mpaka leo hii ni kwamba hayo yote hayaja happen tena. Sasa hii issue bwana imekuja kufanya hii issue kwa ujumla ni kwamba imekuja kufanya kuonyesha yani kwamba vitu ambavyo vilivyokuwa anavizungumza Baba Levo vilikuwa havina ukweli wowote. Umeona bwana eh? Na kwa mujibu wa ABIKUBANGA hapa amekuja kuweka mambo wazi, amesema kwamba hakukuwa na kesi yoyote kati ya Baba Levo na Harmonize, na hiyo issue ambayo ilikuwa anaizungumzia imeisha kwisha. Sasa hatujajua kwamba labda wanasheria tu wa Harmonize wameenda kutake care hii issue ya ugomvi ambao Baba Levo amedai kwamba ulikuwepo kati yake au tukio ambalo lilitokea kati yake yeye na Harmonize huko casino. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Hakuna kesi tena, labda tayari wanasheria wamesha handle. Kwa hiyo hii issue ya Harmonize na Baba Levo, mambo ya kupigwa na nini, naona kwa mujibu wa ABIKUBANGA ameweka wazi kwamba imeisha. Sasa basi kuna issue ambayo imetokea kwa mujibu wa Abi mwenyewe amezungumza kwamba kuna ugomvi ambao upo kati ya Baba Levo na Mama Dangote. Mama Dangote bwana, mama mzazi wa Diamond Platnumz bwana amechukizwa na baadhi ya vitendo vya Baba Levo. Tunaelewa kabisa kwamba Baba Levo bwana yuko na addiction. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Baba Levo yuko na addiction, na addiction yake bwana ni mambo ya kamari, mambo ya gambling. Gambling ndo kitu ambacho Baba Levo yuko addicted nacho, yani ni kitu ambacho hawezi kuacha na ameshapoteza pesa nyingi sana, lakini bado yuko interested na mambo ya kamari. Sasa hizi kamari bwana ndo zinazomkosti Baba Levo. Sasa kitu kibaya zaidi ni kwamba amekuwa na hii issue ya kumpeleka pia vile vile Diamond katika mambo hayo hayo ya kamari. Yani issue za kamari bwana zinamfanya Baba Levo sasa hivi amekuwa akiwa invite watu au akiwapeleka, akiwavuta watu pia waingie katika hizo harakati. Kwa moja kwa moja bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilivyotokea ni kwamba kwa upande wa Baba Levo, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba kumbe alikuwa anamchukua pia Diamond naye pia anampeleka kwenye makasino. Na tunaelewa kabisa kwamba kitu ambacho Baba Levo anakifuata kwenye makasino sio mziki, wala sio aendi kule labda kwa ajili ya wanawake, aendi kule kwa ajili labda ya kupiga story, kukaa, kunywa au vipi bia nini, hapana. Kitu ambacho kinampeleka Baba Levo kwenye makasino ni kamari. Umeona bwana eh? Sasa inasemekana kwamba urafiki wa au karibu ambao upo kati ya Baba Levo na Diamond sasa hivi Baba Levo amefikia hatua ya kumchukua pia Diamond Platnumz kwenda naye kwenye kamari, kitu ambacho bwana kimemfanya Mama Dangote achukie na ampige mkwara. Sio mkwara, ni onyo. Amepewa onyo kali kwamba akome mambo ya kumchukua Diamond na kumpeleka kwenye kamari. Kwa hiyo kwenye kamari aende peke yake na asimchukue tena Diamond Platnumz. Na akisikia kitu kama hicho kikitokea tena kwa mara nyingine kwamba Diamond ameenda kasino na Baba Levo, basi kitaumana. Mama Dangote amemkemea Baba Levo kitendo cha kumchukua Diamond na kwenda naye kwenye kasino, na iwapo kama swala kama hili likijitokeza tena kwa mara nyingine basi kitaumana. Kwa hiyo Baba Levo bwana amepigwa mkwara mzito na Mama Dangote, na sidhani kama kweli Baba Levo atarudia hilo swala. Kwa hiyo ABIKUBANGA bwana ndo amekuja kuvujisha hiyo siri, siri ambayo watu wengi sana walikuwa hawaijui kwamba kuna jambo kama hili limetokea baina yao. Umeona bwana watu wengi sana walikuwa hawajui kama hili jambo limetokea baina ya Baba Levo na Diamond Platnumz au Baba Levo na Mama Dangote. Kwa hiyo tulishawahi kuona, kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba inasemekana pia vile vile Rayvanny alikuwa ni mshikaji pia wa Baba Levo, na Rayvanny tayari ameshaingia kwenye mkumbo huo wa Baba Levo. Kwa hiyo Rayvanny naye pia amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kwenda kasino, na Baba Levo pia ndiye mtu ambaye anampelekaga Rayvanny kasino au alimuintroduce Rayvanny kwenye hayo makasino sana. Kwa kitu ambacho amekizungumza hata siku ile wakati anazungumzia issue ya ugomvi ambao umetokea kati yake yeye na Harmonize, Baba Levo aliweka wazi kwamba Pale mezani kulikuwa kuna watu wasanii wengine maarufu tu, alikuwepo yeye Harmonize, lakini pia vile vile alikuwepo Rayvanny, Aba na watu wengine kibao. Umeona, kwa hiyo which means kwamba Rayvanny naye pia ni moja kati ya watu ambao wanaendaga na BABA LEVO kasino au wanakutanaga na BABA LEVO huko kasino, na hata kuna picha ambao alishai kupiga, kuna picha ambayo ilipigwa kati ya Harmonize, Rayvanny na BABA LEVO, which means kwamba hiyo ndio clue yao, wakiendaga kwenye makasino nini uaga wanakutana huko. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie hapo chini katika comment section, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa sababu kila unapopandisha update mpya unakuwa ni moja kati ya watu ambao wa kwanza kabisa kuipata. Bwana, kwa hiyo hakikisha tu una subscribe. Hakikisha una subscribe ili usio unapitwa na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.